Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Miongoni mwa viongozi wanaokuwa na utaratibu mzuri tu wa kwenda kwenye Twitter na kuweza kutweet mambo mbalimbali yanayowahusu na yanayohusu taifa ni pamoja na mbunge wa Arusha mjini Chadema, anaitwa Godbless Lema. Yeye ametweet tweet kadhaa nyingi hivi kwenye mtandao wake wa Twitter kama ilivyo kawaida. Nitaanza na moja ambayo anasema, watumishi wa Mungu, mnajua yanayoendelea nchini. Ukimya wenu ni hatari. Ni Mungu gani mnayemhubiri anayewaogopa usalama wa taifa na serikali? Ni huyu muumba mbingu na dunia au wa kwenu anaishi Ngarenaro au Chato? Simameni muhesabiwe katika haki. Godbless Lema, mbunge huyu wa Arusha mjini, anaamua kutuma ujumbe kwa watumishi wa Mungu. Ana tweet kwamba watumishi wa Mungu, mnajua yanayoendelea nchini. Ukimya wenu ni hatari. Mungu gani mnayemhubiri anayeogopa usalama wa taifa na serikali? Ni huyu muumba mbingu na dunia au wa kwenu anaishi Ngarenaro au Chato? Simameni muhesabiwe katika haki. Hiyo ni Twitter ya Godbless Lema. Lakini anaongeza tweet nyingine kwamba CCM wanafikiri muswada wa sheria ya mabadiliko ya vyama vya siasa ni hatari kwa wapinzani, kumbe ni hatari kwa demokrasia ambayo pasipo hiyo hata wao watapotea. Jinsi ni wajuavyo wabunge wa CCM, kama taifa halitaungana kupinga, basi huu ndio utakuwa mwisho wa demokrasia na haki nchini. Lema anatweet kwamba CCM wanafikiri mswada wa sheria ya mabadiliko ya vyama vya siasa ni hatari kwa wapinzani, kumbe ni hatari kwa demokrasia ambayo pasipo hiyo hata wao watapotea jinsi ni wajuavyo wabunge wa CCM, kama taifa halitaungana kupinga, basi huu ndio utakuwa mwisho wa demokrasia na haki nchini. Akaona hiyo haitoshi, akaenda kutweet Twitter nyingine. Lema huyu huyu anasema CCM wanaumia kwa chama chao kudhihaki wanachama wake senior bila hofu. Jibu mlipofurahia uchaguzi wa hila na mkashinda bila utaratibu wa kanuni na sheria, ndipo mliruhusu kupoteza thamani yenu, kwani sio umoja wenu unaohitajika ili mshinde uchaguzi, isipokuwa ni polisi na amri. Lema ana tweet kwamba CCM wanaumia kwa chama chao kudhihaki wanachama wake senior bila hofu. Jibu mlipofurahi uchaguzi wa hila na mkashinda bila utaratibu wa kanuni na sheria, ndipo mliruhusu kupoteza thamani yenu, kwani sio umoja wenu unaohitajika ili mshinde uchaguzi, isipokuwa ni polisi na amri. Sawa. Lema tena tweet nyingine ana tweet kwamba mtu anayelinda kazi kiasi cha kuharibu nchi, huyo ni mtu mbaya. Kupigania haki, kuilinda ni wajibu wa uhakika wa maisha ya watoto wetu. Watumishi wengi wanakosa misimamo ya haki kwa kiasi cha kuua misingi ya nchi. Watakapokuwa hawapo, wajukuu zao watavuna matendo yao. Huu ni ukatili. Lema huyo anaongeza. Nimesema leo nitakuletea tweet zote ambazo ametweet. Anasema mtu anayelinda kazi kiasi cha kuharibu nchi, huyu ni mtu mbaya. Kupigania haki, kuilinda ni wajibu wa uhakika wa maisha ya watoto wetu. Watumishi wengi wanakosa misimamo ya haki kwa kiasi cha kuua misingi ya nchi. Watakapokuwa hawapo, wajukuu zao watavuna matendo yao. Huu ni ukatili. Sawa bwana. Na kama hiyo haitoshi ndugu yangu, kuna nyingine Lema anaitweet kwamba kwa namna kodi inavyotafutwa Tanzania, napenda kuishauri serikali itazame namna ya kukusanya mapato kutoka kwa wanandoa kwa kutoza kodi kila mwaka kwenye cheti kwa wenye vyeti vya ndoa. Kwa namna hii wanaweza kujaribu kuokoa uchumi unaozama. Zoezi hili lisimamiwe na wakuu wa mikoa Zimbabwe. Lema huyo anasema kwa namna kodi inavyotafutwa Tanzania, napenda kuishauri serikali itazame namna ya kukusanya mapato kutoka kwa wanandoa kwa kutoza kodi kila mwaka kwa wenye vyeti vya ndoa. Kwa namna hii wanaweza kujaribu kuokoa uchumi unaozama. Zoezi hili lisimamiwe na wakuu wa mikoa Zimbabwe.
Hapa nadhani ni kama kauli fulani hivi ambayo anarusha jiwe gizani. Alafu ana tweet nyingine kwamba waziri mstaafu Frederick Sumaye aliniambia Lema, wala tusiwe na haraka ya operation ukuta, kwani huyu mtu anayejenga ukuta wake yeye mwenyewe. Hali ya uchumi kwa sera hizi itakuwa mbaya na njaa itawafundisha watu kuamua. Kwa hali ya sasa ya biashara ni sahihi kusema Mheshimiwa Sumaye aliona mbali. Waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Frederick Sumaye aliniambia Lema, wala tusiwe na haraka ya operation ukuta, kwani huyo mtu anajenga ukuta wake yeye mwenyewe. Hali ya uchumi kwa sera hizi itakuwa mbaya na njaa itawafundisha watu kuamua. Kwa hali ya sasa ya biashara ni sahihi kusema Mheshimiwa Sumaye aliona mbali. Hizo ni tweet takribani 1, 2, 3, 4, 5, 6 za Lema ambazo amezitweet ndani ya siku hizi 5 hivi za mwezi huu Disemba 2018, akizungumzia mambo kadha wa kadha. Nini maoni yako kuhusiana na Twitter hizi za Lema? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.